Uchungu ambao unausikia, hivyo ndivyo Yesu anausikia huo uchungu. Haleluya! Lakini licha ya hayo, Yesu akiwa kuhani wetu mkuu ni Mungu 100%. He is God. Hii ndio sababu mwanamke aliyepatikana kwa usherati alipoletwa kwa Yesu ili atandikwe mawe kama vile sheria ilivyohitaji, Yesu alimsamehe. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu alikuwa Mungu, na Mungu huwa hasukumii watu kifo. Ukiona Mungu ambaye analazimisha watu kufa, huyo sio Mungu. Our God is love. And that is exactly who Jesus was. Yeye alionyesha upendo, kwa sababu alitaka kuturudisha mahali pa utukufu tulipokuwa mara ya kwanza kabla ya Adam na Eva kuweza kutushukisha kutoka katika utukufu tuliokuwa nao. Haleluya! Leo tutahubiri mstari baada ya mstari, and if 40 minutes zinaisha kama sijamaliza, I'm sorry. Tutaendelea mwaka kesho wakati wa Christmas. Now, verse 19 Biblia inasema, then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privately. Lakini Yusufu mmewe, inakaa inachanganya. Wanasema walikuwa wamechukiana, lakini pia Yusufu mmewe. Haleluya. Yusufu akakusudia kufanya nini? Kumwacha kwa siri ili asiweze kumwaibisha Mariamu mama wa Mungu. Haleluya. Hakutaka kumwaibisha, akakusudia kumwacha kwa siri. Wewe waipangia mpango, mtu amepangia kufanyia mabaya, lakini akawa anacheka cheka na Mariamu alikupata katika hiyo hali. Amemwambia bibi mjamzito, lakini ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbe Yusufu naye akakasirika kwa ndani, licha ya kwamba wanakaa wanacheka na kufurahia, lakini ndani ya moyo wake alikuwa amekusudia kumwacha kwa siri. Yaani Maria siku moja angeamka tu apate mtu ameenda, si ati ameenda kutengenezea watu sofa set za Christmas, si ati ameenda kuwatengenezea vitanda, hapana, si ati ana appointment ya kazi. Yeye amejipa shughuli, kwa sababu huyu ambaye ni mpenzi wake, ambaye walikuwa wameahidiana kuoana, amemwaibisha. Haleluya! Shetani, tusipokuwa na Roho wa Mungu, yeye ana makusudi ya kutuaibisha. Tango kwa sababu ilikuwa hiyo mimba ya Maria ilikuwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 20 Biblia inasema, but while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. Hallelujah. Yaani Maria angekuwa single mother. Hayo ndiyo yalikuwa makusudi ya Mungu, kwamba Yusufu aondoke ili ya kwamba makusudi ya Mungu yawe aborted.
Sijui ni aibu gani shetani amekusudia kukuaibisha nayo. Haleluya. Sijui ni aibu gani ambayo shetani amekuwa akionyesha, akitaka kuileta katika maisha yako kila siku, na hata imekufanya unaishi kwa wasiwasi. Nataka nikwambia kwamba Mungu yuko upande wako. Hiyo aibu licha ya kwamba inajionyesha tayari kujifunua, Mungu yuko pamoja na wewe, atakupigania na atakuondolea hiyo aibu ambayo shetani amekusudia katika maisha yako. Biblia ya Kiswahili inasema, naye Yusufu mumewe, kwa sababu alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Haleluya. Kuna mipango yawezekana imepangwa kwa siri kinyume chako. Mungu anaipangua hiyo mipango. Yawezekana maadui wamejikusanya kinyume chako ili kukuangamiza, lakini Mungu yeye anaitawanya katika njia saba. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 91 linasema maadui watakuja kinyume chako kwa njia saba tofauti, lakini Mungu atawatawanya, na kila adui wa maendeleo yako, na kila adui wa maisha yako, kila adui wa ndoa yako, kila adui wa kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu, Bwana anawatawanyisha, Bwana anawaaibisha, Bwana anawaondoa, kwa sababu Mungu hajakusudia wewe uaibike. Yawezekana unataka kuaibishwa kama Mariamu, uitwe mama aliyetembea nje ya ndoa, uitwe mwanaume ambaye aliacha ndoa yake, uitwe mwanaume ambaye alifanya yasiyostahili. Mchana wa leo Yesu anaondoa hizo hali, Yesu anaondoa hizo hali na anakurejeshea heshima unayostahili, anakurejeshea heshima ambayo ilikuwa iondoke, anakurejeshea makusudi ya Mungu, nawe utaishi ukiyafurahia, maana Mungu yeye anataka wewe ukaweze kuliheshimisha jina lake. Na Mungu atumane malaika upande wako jioni ya leo, kinyume cha wale wanaotaka kukuaibisha. Biblia inasema Yusufu akiwa anawaza, Mungu akatumanisha malaika. Mungu atumanisha malaika. Mungu atumane watetezi wako. Mungu asimame na kukuletea wale watakao kutetea licha katika hizo hali za kutaka kuaibishwa, katika hizo hali za kutaka kufanyiwa a public shame.
Unajua Yusufu kama angelimwacha Mariamu, this is the truth, Mariamu hangeolewa. Hatungesikia Yohana ndugu ya Yesu, hatungesikia juu ya kina Yakobo,
kwa sababu katika Israeli
ilikuwa ni aibu na ilikuwa ni kitu cha dhihaka
mama kuzaa akiwa angali kwao nyumbani.
Benmoso huyu alikuwa amechumbiwa.
What was the punishment? In the Old Testament, katika Kumbukumbu la Torati, punishment ya hiyo ilikuwa ni kutandikwa mawe ufe.
Sasa ilikuwa kama Yusufu angemkataa Mariamu,
kama malaika wa Mungu hangetumwa.
Can you imagine what could have happened even to Jesus? Yeye na mamake wangetandikwa mawe.
And they could have been forgotten about. Lakini Mungu akatuma na malaika akaja akatangua mipango yote. Na leo Mungu atumanishe kila mpango wa adui yako ukaweze kutanguliwa, kila makusudi ya wanaopanga kinyume chako yakaweze kutanguliwa. Kuna andiko askofu amekuwa akifundisha hapa the other Friday ambapo tulikuwa hapa kwa haya maombi ya Ijumaa ya 2 hours, kwamba Paulo akiwa amekamatwa amewekwa ndani, watu wakawa wamepanga kwa siri atakapokuwa anaondolewa kwenye korokoro akipelekwa kwa kuhani mkuu akaweze kutandikwa na kuuawa. Lakini mtoto wa dada ya Paul akasikia hii na akaenda akamwelezea Paul. Na Paul akasema, akaita maaskari wakampeleka kwa kuhani mkuu, na akasema, alikuwa gavana, I think alikuwa Gavana Felix, akamwambia, akaenda askari akasema, huyu kijana ana neno la kukuambia. Na alipomnong'onezea Paulo aliondolewa kwa ulinzi mkali na kupelekwa mahali ambapo alikuwa salama. Haleluya. Mungu akatumana, Paulo hakuuawa. Mungu akatumana, Mariamu hakuuawa, Mariamu hakuaibishwa. Na leo hii Mungu atumane upande wako, na leo hii Mungu asiruhusu angamie, na leo hii Mungu aruhusu usife, maana ambacho umekibeba ni cha utukufu wa Mungu. Kuna mtu hapa ambaye Mungu ameweka mambo makubwa katika maisha yako, lakini shetani anataka wewe usizaliwe, wewe usiishi kuyaona haya ambayo Mungu anataka uyaone. Leo hii Mungu anatumana na mpango wa shetani unaharibika, makusudi ya shetani yanaharibika, na wewe utaishi, na wewe utatimiza hayo malengo ya Mungu. Wewe utatenda yale Mungu alitumana ukayafanye hapa duniani. You are not going to die any soon. God has sent his angel to fight that battle that wants to destroy you. Mungu ametumana malaika wake kupigana hiyo vita ambayo inataka ikumalize. And may Angel Michael descend down and fight your battle. That battle that you cannot fight with your strength, that battle that the enemy is almost doing and fulfilling against you. May Jehovah send the angel to come and fight for you. May Jehovah send an angel to come and give you victory against that invasion of the devil. Hallelujah. That battle that is almost killing you, it shall not kill you. God has sent an angel. Hiyo vita ambayo ilikuwa inakusudia kukuangamiza, nasema kwamba Mungu ametumana kwako. Hallelujah. You will not die. Tulipotoka hapa Januari kwa official launching ya kanisa, tulisafiri siku ya Jumatatu usiku, ikiwa nimebakisha karibu kilomita ngapi? Karibu kilomita 150 ndio nishuke basi. Sijui driver alilala, sijui ilikuwaje. Basi ilichapa bump na ilikuwa mteremko, na mbele kulikuwa kunakuja na lori, kulikuwa na pia trakta inakuja kutoka mbele.
Watu wote wakisema mashallah, tumekufa,
walai tumekufa, na wakaanza kushout, driver simamisha basi mara moja. Lakini kwa sababu ya Mungu,
hawa walipogundua hicho waliondoka tu barabarani.
Kwa hivyo basi ikaenda ikiyumbayumba, ikayumbayumba for more than 100 meters. Basi ikayumba yumba yumba yumba.
Tulikuwa tumesafiri na walimu wanarejea shuleni,
wengine walipata majeraha
kwa sababu walikuwa wanatokea kwa viketi,
wengine waligonga vichwa juu. Kilichotendeka ilikuwa wanavuja damu.
Haleluya!
Kuna mama nilikuwa nimekaa na yeye na alikuwa na watoto wawili. Sasa ikawa tu kwamba huyo mtoto wake ni vita, huyu mtoto huyu. Sasa ikawa kwa bahati nimelea huyo mtoto kwa sababu hakuko na space.
Nilishika kiti cha mbele. What happened? Ni simu ilianguka,
lakini hakukutokea na majeraha yoyote.
Nini kilifanyika? Ni Mungu alitumana. Haleluya! Na Mungu atumane leo
katika hiyo hali ambayo inataka kukumaliza, katika hiyo hali ambayo inataka kukuletea aibu, Bwana Mungu akaweze kutumana, na anapotumana akuhifadhi, anapotumana akulinde, anapotumana uwe salama.
Hakuna mtu anaenda kukufa. Hata kwa wale wenye wanasafiri kwenda Christmas makwao nyumbani, you will not die. Wewe safiri. Unajua hapa Kenya kuna tabia ati ikifikaga tarehe 10 na kitu hapo Desemba ndio watu wanakufa sana. You will not die. By the way, Maina aliniambia anasafiri mchana wa leo. Kwa hivyo unaposafiri, be confident of this,
kwamba
umelindwa na Mungu na utaishi tu miaka yako kutimiza malengo yako duniani.
Hautaangamizwa na shetani.
As I finish verses 21 to 24.
Biblia inasema naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye yeye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii,
lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema,
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Haleluya. By the way, haya mafundisho ambayo niko nafundisha, that was a dream. Hallelujah. All this was a dream. Okay, verses 18, 19. Hiyo ilikuwa reality. Verses 21 to 23. Hiyo ilikuwa ni ndoto. And sometimes I want us to believe that God speaks to men hata katika ndoto. Sasa usikuwe tu mtu wa kuota alafu unasema ah, ni ndoto tu. Ah, nilikuwa naota kauko kananifukuza, lakini hiyo si kitu, si ndoto tu, mimi nimeamka.
Dreams are so powerful. Na kwa hivyo malaika akaminstruct Yusufu katika ndoto jinsi ya huyu mwana atakuwa nani.
Sasa umeona hapa Mariamu alikuwa tu anajua yeye ni mjamzito.
But katika mpango wa Yusufu ambaye alikuwa na Mungu akamtokezea katika ndoto, malaika wa Mungu akamwelezea aina ya mtoto ambaye angezaliwa. Na Biblia inasema ya kwamba naye atamzaa mwana, nawe utamwita Yesu.
Jina Yesu linamaanisha Mwokozi. Haleluya. Sasa wewe ukiita mtoto jina, Of the name that you give to the child. Hallelujah. Nyanya, umeita nyanya yako. And do you have the history of huyo nyanya ambaye umemwita? Ama unaita tu kwa sababu ni vizuri kuita? Kuna mwingine tulienda mahali anaitwa Jerry Rollins.
Lakini Yusufu anapewa description ya hilo jina, na jina Yesu si mbaya.
Hata wewe unaweza amua kuita mtoto wako leo Yesu.
Biblia inasema maana yeye ni Mwokozi wa dhambi zetu, maana yeye atawaokoa watu kutokana na dhambi zao.
Yaani tunampa Mariamu kongole. Hallelujah. We congratulate Mary the mother of Jesus kwa kukubali kubeba ujauzito huo. Saa hii Jumapili hii, hatungekuwa hapa. Tungekuwa tufanye jana Sabbath school na utumwa mwingi tumetandikwa viboko kwa wale ambao hatukuattend last week Sabbath.
Lakini Yesu akazaliwa na malaika anasema ataitwa Mwokozi atakayewaokoa watu. Katika nakala ya Kiingereza inasema, for he shall save his people from their sins.
Je, umeokolewa dhambi zako? Hallelujah. The key to entry into the kingdom ni kusamehewa dhambi zako. Hallelujah. Hilo ndio kusudi la Yesu.
Kusudi la Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kwamba tusamehewe dhambi zetu.
Mpendwa, kusudi la Yesu kuzaliwa sio ndio usherehekee Christmas.
Christmas yanasherehekea na Santa Christmas, lakini kusudi la Yesu ni kwamba wewe ukaokolewe kutoka kwa dhambi zako.
Nauliza leo hii, je, umesamehewa dhambi zako?
Maana Biblia inasema yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Hallelujah. Imagine kulikuwa tuna makuhani walikuwa wanachinja dhabihu
kila siku, yaani hizo dhabihu
ni kufunika dhambi. Okay, the intention of sacrifice ilikuwa na kuchinja huyo mnyama, damu inapomwagika inafunika dhambi. Yaani hizo dhambi zimefunikwa tu, ya damu ikikauka zinatokezea tena. Na hiyo ilikuwa kazi ya makuhani mpaka wakaanza kupigania nyama ya dhabihu. Haijaiva wanaingiza nini, wanatoa, wanaanza kukula hata kabla ibarikiwe.
Hiyo haiwezi kukuokoa. Hata uchinje kuku za white na nyeusi na za color green na yellow, hauwezi ukasamehewa dhambi zako. Dhambi ni mmoja tu alibeba, naye anaitwa Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza ya kwamba wewe ambaye haujafanya uamuzi huu wa kumpokea Yesu, utakapomkiri huyu Yesu, dhambi zako zitasamehewa. Na hapo na hapo you qualify for entry into the kingdom of God. Utafaa moja kwa moja kufanyika mwana wa Mungu.
Hallelujah. You'll begin sharing a name with Jesus.
Inheritance, utakuwa na urithi pamoja na Yesu kwa sababu umefanyika kuwa mwana wa Mungu. And that is the purpose as why Jesus came. Yesu hakuja kufanya watu ma celebrity. Hallelujah. Yesu hakuja kufanya watu
kuwapa majina makubwa makubwa. Hakuja kufanya watu kuwa Kenya One na Chief Commander General.
Hapana, Yesu alikuja kuokoa.
Na ukishaokoka basi unaanza safari ya maisha ya milele. That is the primary purpose of Jesus Christ. Na leo hii Umekuwa katika nyumba ya Mungu lakini haujakutana na Yesu. There is still a door open.
Kuna mlango ambao uko wazi ambapo unaweza anza uhusiano na huyu Yesu na dhambi zako
ziondolewe na uitwe mtoto wa Mungu mtakatifu wa Bwana.
Hayo yote yamekuwa ili itimie ile neno lililonenwa na nabii kwa ujumbe wa nabii akisema,
23.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
The only time that Jesus lived with us on earth was the time of the 33 years. Hallelujah. Niyo miaka 33.
Lakini baada ya kufa kwake, alipofanyika Bwana wa mabwana, alipofanyika Mwokozi wa maisha yako,
you began living with him in your life.
Na Biblia inasema nao watamwita Emmanuel.
Tuna Emmanuel mmoja hapa.
Nao watamuita nani? Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Yaani ukishampokea huyo Mwokozi, unaanza uhusiano wako kutembea na Mungu.
Siku moja baada ya you begin walking with God himself.
nyingine,
Na hii ndio sababu ukipitia katika gharika usiogope, una Mungu. Na hii ndio sababu hata ukipitia magonjwa usiogope, una Mungu.
First John chapter 4 verse 4 Biblia inasema yeye aliye ndani mwetu ni mkuu.
He who is in us, yeye aliye ndani mwetu. Unapompokea Yesu, yeye na Mungu na Roho, they come and make a abode in you. Wanakuja na kufanya makao ndani mwako, na wanakuwa Emmanuel, wanakuwa Mungu pamoja na wewe. Tunapokuona wewe, sisi tunakuona kwa macho ya nje tu, lakini kwa macho ya rohoni, you are four people. Wewe pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na ukiwa wewe pamoja na Mungu, you walk boldly. Hauwezi ukatembea kwa uoga, maana una vitu vyote
unavyovihitaji katika maisha. Hallelujah. When you have God in you, you lack nothing. Despite that you may not be having a helicopter.
Eh? Licha ya kwamba unaweza kosa private jet kama ya rais wetu, but you have everything. Mwimbaji akasema, nikikupata wewe Yesu nimepata kila kitu. You have everything. Licha ya kwamba ukose pesa kwa account, hata inawezekana hauna account, but when you have Jesus you have everything.
Unakuwa na kila kitu. Unaweza kuwa umelala njaa kwa hicho kitanda,
lakini pamoja na kulala njaa uko na kila kitu, maana uko na Mungu mtetezi wako, uko na Mungu mtwalizi wako, uko na Mungu mpiganiaji anayekupigania, kwa sababu tunaye Emmanuel ambaye ni Mungu pamoja na sisi.
Haleluya. Tulipokuwa tunaondoka hapa tukienda kanisa, Wewe si Mungu. And you cannot dictate for us what the future holds for us. Siku hii tukikutana, akiwa alikuwa anakuja mbele in tax, ajifanye hajaniona, anachukua njia nyingine. Tuna Mungu wapendwa, na tukiwa na Mungu tuna kila kitu.
Licha ya kwamba mwili huu wa